Angalizo, usipigwe tena. Andika, HANGE USIPIGWE TENA. Hii neno haihitaji kutia masiara, unifuate kwa makini. Ulishamaliza andika HANGE USIPIGWE TENA. Basi ambia aliye kuume na kushoto, HANGE USIPIGWE TENA. Hakutaki yule, endea mtu mwingine. HANGE USIPIGWE. Hapana. Mimi nataka nifanye vurugu kidogo na kuruhusu unyanyuke kwenda umwambie mtu mmoja ambao unajisikia. Umuendee mtu mmoja, usiguse wawili, mtu mmoja tu. Mwambie HANGE USIPIGWE TENA. Mtu huyu mmoja, alafu utakuwa umerudi. Na kama hujisikia kwenda mwambia mtu basi kaa yule mtu pengine hata kukuta pale. Mimi sipati hata mtu mmoja jamani. Eric, njoo uniambie bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili neno liko deeper sana sana, na mimi nakusihi uifuate kwa makini, na pale ambako unasikia haujaelewa unaambia Roho Mtakatifu atakuelewesha. Neno la jioni ya leo, mtu akikuuliza umefunzwa nini kanisani, mwambie tumefunzwa kitu kinasema HANGE USICHAPWE TENA. Tunasoma historia nzuri sana ya Abrahamu kufanya sadaka kwa mtu anayeitwa Melkisedeki. Historia wengi hawaifahamu vizuri. Subiri nisome mstari wa 13, 14, 15 na 16 unifuate. Lakini ukipata na nafasi nyumbani kwako unaweza soma 14 yote. Unaniaidia nikusomee kidogo usikilize? Okay. Na mmoja aliyekimbia baada ya watu kupigwa. Mmoja aliyekimbia alikuja akamwambia Abrahamu, Mwebrania, naye alikaa kwa mielemo ya Mamure Muamori, ndugu ya Eshkoli, ndugu ya Aneri, nao walipatana na Abrahamu. Na wakati Abrahamu aliposikia ya kama ndugu yake ametwaliwa mfungwa, aliongoza watu wake waliofundishwa, waliozaliwa nyumbani mwake 318, akawafuata hata Dani. Akajigawa juu yao usiku, yeye na watumishi wake, akawapiga na kuwafuata hata Hoba ulio kwa upande wa kushoto wa Damaski. Akarudisha. Hii ndio kitu muhimu, sikilize. Akarudisha, sema akarudisha. Sema vizuri bwana, haujala. Sema akarudisha. Nani hajala leo? Kuna mtu hajala chakula? Basi nitaka nikupatie 400,000. Kuna mtu hajala? Nakulisha chakula neno la Bwana. Sema akarudisha mali zote. Okay, akaleta tena ndugu yake Loti. Sema vile. Akaleta tena ndugu yake Loti. Sema akaleta tena ndugu yake Loti. Vile vile na mali zake na wanawake vile vile na watu. Amen. Na kufundisha kitu kinasema HANGE USIPIGWE TENA. HANGE USIPIGWE TENA. John ambaye yuko kwenye kompyuta, hakikisha unaandika hii somo na maandiko marefu kikionekane, kwa sababu hakuna maisha mbaya kama maisha ya kupigwa.
Ni maisha ambayo inakapicha kakuzalilishwa hivi, kupigwa. Na mtu akipigwa, tafsiri ya watu ni kwamba hana nguvu, ndiyo maana amepigwa. Mtu akishakupiga kwa macho ya watu inaonekana nguvu hauna. Anayenipata aseme amina. Lakini kipigo hata kama ni kibaya kwa picha fulani, lakini kwa picha nyingine kina mazuri yake. Mfano ya mazuri ya kipigo ni kwamba inaweka mtu kwenye chaki. Mtoto ambaye hachapwagi sana anaonekanaga tu. Unajua kuna wale watoto hata akikosea, baba akitaka chapa mama na acha acha mtoto acha. Siku mama na anataka chapa baba acha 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 mtoto acha. Ule mtoto hachapwi ni vizuri, lakini kuna adabu fulani iko anazikosa. Na hatutapingana na Biblia. Kwa sasa kuna sheria zimetokea kwamba mzazi asimchape mtoto kule maulaya na mainchi ya mbali kidogo. Mtoto wako akikosea, hata akifanya makosa gani, unamcheka tu. Usimchape. Ukimchapa anakushitaki. Ukishahojiwa unapelekwa mahakama, unafungwa ndani. Watu wanakuwa nafika pale wanakuambia ulifanyaga kosa gani ule ndani? Nasema nilipigaga mtoto wangu kofi. Ni sheria inaonesha kama ni kusaidia haki ya mtoto, lakini pia inaenda kinyume na kitabu cha Mezali ambao alisema usimnyime mtoto nini, na akasema ukisafirisha bakora yako au fimbo yako ni kutesa ujio wa mwanao bila kujua. Manake kwa tafsiri nyingine, kuna wengine bila kuchapwa wasingelinyooka leo jinsi wako. Na walimu kama wako hapa wanajua maana ya kufanya mtoto ashike adabu. Ukiangalia katika watu ambao wanafanana wana adabu dunia nzima, yani design ya kwanza wa watu wenye adabu ni wanajeshi. Hakuna mtu wa adabu duniani kama mwanajeshi, haipo. Mwanajeshi wakimwambia umlinde Byenda kote amalize shughuli zake ndo utarudi. Akifanya mwezi moja uwe naye mwezi moja, atakuwa na adabu sana. Nikiingia sehemu yuko pale, ukiingia ndani anabaki nje. Mwe mnaongea, yeye haongei kichwa. Unajiuliza hizi adabu zote zilitoka wapi? Zimetokana na kuchapwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema baba mwenye kupenda mtoto wake atamchapa na atamrudia. Niongee hivi kauli ya mashujaa, mtu ambaye hajawahi kupigwa na Mungu, hajawahi kuchapwa na Mungu, usinisikilize vibaya. Mtu ambaye hajawahi kuchapwa na Mungu, kichapo cha kimungu sio kusema tu apige uzazi wako, apige watoto wako. Apigo ya Mungu ni vitu vingi tu. Mungu anaweza kupiga onyo, unanielewa? Anaacha mali, anaacha kitu fulani, lakini anaonya maisha yako, na mpaka mwenyewe unasema hiki ninachokipitia ni Mungu amenionya. Tuko sawa sawa? Asa mtu ambaye hajawahi pigwa au kuonywa na Mungu sirini ni mtu ambaye anaongea sana kwenye umati wa watu. Hii ni siri kubwa, shika. Siku zote utakayepomwona mtumishi ambaye anaongea sana, anajisifu sana, anajiwekaweka juu sana, tafsiri yake Mungu hajawahi mwachilia konzi sirini. Lakini kila mtu mwenye Mungu ashaka gufula msiri ndani ya umati ni mtu wa kimya sana. Manake nizamu ya utumishi tulionao miongoni au katikati ya watu inatokea na onyo au pigo tulizopata na Mungu sirini.
Anayenipata aseme amina. Anayenipata aseme amina. Na kila mtu wakimhoji baada ya kupigwa, kama alipata kipigo cha sawa, huwa kinaweza acha makovu kwake, kinaacha maalama, na hata mtu akija baada ya miaka anaona huyu kuna siku alipigwa na kovu zikabaki. Sasa mtu yeyote ambaye alishikishwa adabu kwa kupigwa hawezi tamani kupigwa tena. Wote tulipokuwa watoto wadogo, siku walikuwa nakuletea taarifa, leo baba yako atakuchapa, unaona bora utoroke nyumba, kwa sababu ni kitu ambacho hakieleweki. Na kulikuwa msemwa ilikuwa inasema hivi, mzazi akitaka kuchapa unakimbia, anakwambia kimbia tu kwa sababu ni mchana, usiku nyumba ni moja. Hizi zote unazoziona sio za kwenu. Na hata kama unakimbia, ikishaenea jioni unaanza piga hesabu, hivi nalala wapi leo, nakula wapi, naishije? Unakutana hauna makazi, lakini home unajua kuna bakora zimehifadhiwa kwa ajili yako. Hauna. Tulikuwa tunakosa sababu ya kukimbia milele. Unaanza ambia nafsi yako basi kuwa tutachapwa kwa sababu hakuna namna nyingine. Na ukiingia pale, wazazi walikuwa wanatuambia ulifikiri sitakubana, wewe sasa unajileta. Na sisi tulikuwa na wazazi ambao hata kama ungelikimbia saa 11 ya asubuhi, siku tu utarudi, anakwambia fimbo yako inakusubiri, anakuchapa na unasikia kweli nimefikishiwa mzigo wangu kwa amani na salama. Sasa kila mtu kakamata picha ya baada ya kuchapwa. Kila mtu baada ya kuchapwa alikuwa anaingia kwenye kakona, kisha wenzako anakuambia njoo ule, unaringa kwa sababu ya maumivu ya kichapo. Kule nyuma unasikia mama anasema mule mumuime atakula kiburi chake, unanyanyuka unaenda haraka, unakutana chakula, ndio unaanza kukula, unaenda lala. Usiku ule utatukana mama yako kimoyo moyo mule, baba kama ni utatukana sana. Sasa kama huyu mtu haiko kwao, hataona kama wanamsaidia, atakachokisema munanifanyia hivi kwa sababu nyinyi sio wazazi wangu. Na ataanza kumbuka kama mama yake amefariki, kama wazazi wake wao kijijini. Ataanza ona mjomba hapa ananitesa bure, shangazi ananitesa bure. Au kama ni wazazi wake atasema wananionea bure. Na kamata siku ya kukucha baada ya kuchapwa, ni siku ambayo tulikuwa tunaamka unasahau yaliyopita. Sasa kule kusahau yaliyopita, ukitaka enda pembeni kidogo, mtu ambaye ana taarifa ya kichapo chako cha jana alikuwa anakuambia HANGE usipigwe. Na tulikuwa na wazazi wengine anakuambia si umefeli shuleni, haya nachunga niangalie tena mwisho wa mwezi kama ngapi mnaitia, ukiniletea tena hii matofali hapa tena nakuchapa. Kwa hiyo kuna makosa fulani ambazo ni sababu mojawapo ya kuchapwa kwetu. Na tukibaki kama waliochapwa huwa tunabaki na huzuni na tunafikiri kila mtu akituona atatuonea huruma. Ndiyo, kama ulikatwa mguu kwa makosa fulani, tukikuona tutasikia huruma. Lakini kama haurekebishe zile eneo, inawezekana na ule mguu uliosalia nao utakatwa tena.
Bwana Yesu asifiwe. Siko tu nakuambia ulilie kile ulichokipoteza, lakini niko nataka nikwambie, na kama hauko makini kwa kilichosalia nacho kitapotea. Mtu yeyote mwenye akili timamu, hata kama kipigo ni kitu kinapaswa kumuhasiri, lakini lazima ajifunze kwa kile kipigo. Nilikuwa naongea na Roho Mtakatifu asubuhi, iko nanifundisha kuhusu chaguo ya pili. Chaguo ya pili. Tulikuwa hapa na vijana jana Alhamisi, lakini tutakuwa nao tena Jumatatu kwa mafundisho. Wale ambao hawakuwa hapo walikosa vitu sana, na tusiongee sana, lakini nitaongea kuhusu second choice. Unaweza pata shida kwenye matumizi ya kwanza, kwenye kazi ya kwanza, kwenye kanisa la kwanza, kwenye urafiki wa kwanza, lakini kama haupo makini na utapigwa tena kwenye urafiki wa pili, utapigwa tena kwenye matumizi ya pili, utapigwa tena kwenye kanisa la pili, utapigwa tena. Sikiliza habari za huyu mtu aitwaye Lot. Kabla sijakufikirishia kilichofanya, kuna story nyingi tunaishia tu kwenda nazo kichwani, lakini hatuna muda ya kuzifikiria vizuri vizuri vizuri. Mkiangalia vizuri, Loti ni mtu ambaye ameponyeshwa kwa ghadhabu ya Sodoma na Gomora. Lakini ukiangalia huyu Loti aliyepona Sodoma na Gomora, amepona peke yake, amepona na watoto wake, amepona na mke wake, mke wake amefariki. Manake Loti anapona peke yake, lakini kindoa hapone, kwa sababu walikuwa mwili mmoja. Tafsiri nyingine, mwili wa Loti umegeuka chumvi. Kwa picha, kwa mujibu ya Biblia, kama ndoa yake. Lakini hii masikitiko ya Loti, angelifika pale ambako alikuwa anaenda kulia, tungelimkuta pale, tunakutana Loti anaomboleza. Na kama ndugu tungelimwambia pole kwa kufiwa na mke wako. Mwingine anasema pole kwa mke wako kugeuka chumvi. Mwingine anasema pole kwa mali zote kuangamia Sodoma. Hata kama Loti alipona Sodoma na Gomora, lakini mali ya Loti iliangamia Sodoma. Mke wa Loti aliangamia Sodoma. Vitu vingi vya Loti vilifeli Sodoma. Project zake, miradi yake mikubwa iliishia Sodoma. Na hapa tungelikuta Loti tunampa pole, lakini kuna mtu mmoja tu angelikuja kutuambia Loti hana sikio ya kusikia. Anaitwa Abraham. Pamoja na kwamba nimeokoa Loti, nifuate sasa kwa makini. Nataka tupite njia nyingine tofauti na jinsi umezoea hii andiko. Tunapita njia nyingine kabisa. Nani iko ready tupite? Mungu akubariki katika jina la Yesu. Basi shangilia kama tuko na wewe. Hata kama watu wote wangelionea Loti huruma, na Abrahamu alikuwa miongoni mwa waliomuonea huruma, lakini Abrahamu tu ndo anajua Loti amekuwa hivi kwa sababu ya masikio yake magumu. Na wote aniuliza masikio yake magumu imeanzaje? Sio mara ya kwanza Abrahamu ameenda chukua Loti kumtoa Sodoma. Pengine ulikuwaga hujui. Sio mara ya kwanza. Kuna siku Abrahamu alifanya yake yote, lakini ujinga wa Loti akarudi tena. Ambia tena ndugu, HANGE usipigwe tena. Tuko sawa sawa? Kuna mtu anaweza nielewa? Siku Mungu anaita Abrahamu, Abrahamu alikuwa na baba yake anaitwa Tera, na imani ya Abrahamu kabla Mungu hajamuita, naweza nikaongea kama ilikuwa ni imani ya mizimu au miungu.
Kwa sababu baba yake Tera alikuwa na masanamu zake pale, walikuwa wanafanya ibada kwa zile sanamu. Ungeliuliza Abrahamu, imani yako ni ipi? Angelikuonesha hii. Ungeliuliza Abrahamu, Mungu gani unayemjua? Angelikuonesha hizo sanamu. Na ungeliuliza baba yake Tera, una miradi gani na Abrahamu? Angelikwambia mtoto wangu atakuja kurithi hizi mikoba zangu. Na Mungu aliona namna inawezekana na Abrahamu alikuwa mwaminifu tu kwenye kutumikia kwa zile njia, na Mungu akamchukua amfanye kuwa mtumishi wake. Manake ni hiki, mtu ambaye anamtumikia shetani akipatikana huku kwetu, tunapata jeshi kubwa, inaweza fanya vizuri kwa kushawishi injili upande wetu. Mnanielewa? Ndio maana tunao kila sababu ya kutafuta wale unaona kama wale wasanii wale wakiokoka ni jembe kubwa za injili. Kama mtu alikuwa na mvuto wa kushawishi sana, akiingia kwenye injili atavuna sana. Atavuna sana. Na Mungu alianza ona kile kitu, kama Abraham anaweza fanya hivi kwenye miungu, basi akiingia kwangu atafanya sana. Lakini kadhalika shetani naye anapotafuta watu anaangalia kama huyu anafanya vizuri sana kwa Mungu, manake nikimpata huyu na ataweza fanya vizuri sana kwangu. Ndiyo maana mtu akiachana na Mungu karama haiondokagi. Nani ananisikia? Karama inabaki hiyo hiyo, lakini utukufu na matumizi haiko tena hiyo. Kama ilikuwa inatumika kwa utukufu wa Mungu, inaanza tumika kwa utukufu wa shetani. Maana mwimbaji akiacha imba hapa ndani ya hii praise team ya kanisani kwetu, ataanza imba makaraoke, ataanza imba kule kwenye vilabo vya pombe. Karama ya uimbaji, voko itabaki hiyo hiyo, na ataivuruga sana tu, na atatamba na kii vizuri, lakini utukufu wa Mungu uliokuwa kwake utaondoka, anaanza fanya kwa utukufu wa shetani. Manake ni hii, usikae kuamini kwa sababu nahubiri vizuri manake sijaacha Mungu. Usikae kusema kwa sababu ni mwimbaji mzuri manake ningaliki na Mungu sawa. Usikae kusema maana kwa sababu nafanya hivi ningali na Mungu sawa. Elewa kwamba Mungu akikuacha haondokagi na karama. Alipeana na akasema akitoa akiwapa Bwana wetu hageuki kuchukua tena, anakuacha naye, lakini utukufu wake hauko tena. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana mwimbaji anaweza anguka hapa atabaki mwimbaji lakini wa Bongo Flava. Mhubiri anaweza anguka hapa atabaki mhubiri, anakuwa mwandishi wa habari na anakuwa anafanya masentensi ngumu ngumu sana, na mnaona ndani ya huyu jamaa mna kipaji. Shemasi akianguka utamkuta ndani ya kilabo cha pombe kwenye bar, mkifanya kelele na kushika, nakwambia we kamata chupa yako kaa pale, sitaki fujo humu. Yaani unaona huyu jamaa ana karama ya ushemasi. Yaani, hata ndani ya club anawapanga. Kwambia kwani unafanya fujo? Hebu kaa hapa. Chupa yako iko wapi? Ile pale. Anakuletea glasi yako ile kule. Anakuletea anakuambia kaa hapa, sitaki nisikie kelele. Yaani ukimsoma unaona huyu alikuwa shemasi, lakini utukufu wa Mungu hauko tena ndani yake. Ndio maana katika kutunza karama, karama haitunzwe unapohubiri, karama haitunzwe unapoimba, karama inatunzwa kwa maombi ya kusema utukufu wako Bwana ubaki kwangu. Mungu aachilie utukufu wake kwako katika jina la Yesu. Tuko sawa sawa? Na siku Mungu alitokea Abraham. Yaani nataka nikupe story kabla nifike hapa kwenye Abrahamu anafanya fungo la 10 kwa Melkisedeki, ili unielewe. Nisikwambie tu Abrahamu anafanya fungo la 10 kwa Melkisedeki. Mimi napenda nikwambie na yule Melkisedeki ni nani. Kwa hiyo sina pupa, bora nifike Jumapili lakini niende taratibu. Si unanijua tena? Sinaga pupa mimi. Kama wewe utachoka neno sawa, lakini sisi tungaliki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu siku Mungu anamtokea akamuita Abraham. Abrahamu akasikia sauti Akaikubali mara moja. Akamwambia ni mimi Mungu nakuita. Hatujaona eneo ambako Abrahamu ameshindana na hiyo sauti. Amekubali mara moja. Lakini turudi tu balance, ingelikuwa ni mimi, nafikiri ningelimuuliza hivi. Kwani unasema wewe ndio Mungu, wewe ndio yule tunayeabudu kwetu, zile miungu za baba yangu ndio wewe sasa? Kwa sababu kama ni morning glory ya Abraham, ni morning glory ya hizo mizimu. Kama ni mkesha anafanya, anafanya mkesha hizo sanamu. Kama ni meza ya Bwana, ni meza hizo sanamu. Alafu kuna kuja sauti. Hajaiuliza na kuikompea, anakubali hii sio hiyo, hii ni ya Mungu wa kweli na sitabishana naye, naitika kwenda kwa mwito ya kweli. Siku tasikia mtu anakwambia nilikuwa nimeanza okoka lakini wakanivunja moyo, asikudanganye. Tafsiri yake mwito wa yule sauti wa Mungu wa Abrahamu haijafika sikioni kwake. Mtu ambaye aliitwa na Mungu wa Abraham, sababu zote za kukataa zipo, lakini ataendelea kushikamana na Bwana. Ukisikia mtu anakwambia nilikuwa nataka endelea na kwaya lakini nikaacha, elewa wito haukuwa ndani yake. Ukisikia mtu anakwambia nilikuwa naendelea vizuri na uhubiri lakini kavunjika moyo nikarudi nyuma, Mungu wa Abraham hajamuita. Mungu wa Abrahamu akikuita, anajua kama kwenye masikio yako kuna habari za miungu ya Tera. Anajua kwenye macho yako kuna marafiki, kuna jua watu wabaya, kuna hiki na kile cha kukurudisha nyuma. Lakini sauti ya yule Mungu wa Abrahamu ni kali sana kuliko sababu zote za miungu ya Tera. Kwa hiyo Mungu wa Abrahamu akikuita, miungu ya Tera haitakuzuia kuenda kwenye sauti ya Bwana. Na leo niko natangaza, inawezekana marafiki ni Tera, inawezekana wazazi ni miungu ya Tera, inawezekana hiyo kazi ni miungu ya Tera. Kama ni moja ya sababu za wewe kurudi nyuma, achana nayo, sikiliza sauti ya Mungu wa Abrahamu. Ni kali sana. Ona Mungu alichokiahidi pale pale siku Abrahamu alitii, akamwambia jina lako litakuwa kubwa, nitakufanya baba wa mataifa, na uende nikuoneshe wapi utakaa na mimi. Manake katika baraka zipatikanazo katika wito wa Mungu, mtu akiitikia wito, kuna siku nitakufundisha wito, namna gani unaweza jua wito wako ni nini na uliitwa kufanya nini. Siku moja nitakufundisha ile kitu. Lakini kuna baraka tatu za haraka katika wito. Mtu akikubali wito, pointi ya kwanza, Mungu anamuongeza jina. Ndio maana kwa sababu nimeitika wito, siitwe tu Byenda, lakini Mungu akasema Abrahamu, nitakuza jina lako. Nimeitwa askofu. Hii singelitika wito, ile jina isingeliongezeka. Na hapa nataka nisaidie, kuna watumishi wanafikiriaga ndo watakatifu. Ukimwambia shalom nabii au shalom mtume au shalom mchungaji, anakuambia mimi msiniite ile majina ya heshima, msiniite zile majina. Sio majina ya mapepo, ni majina yetu watumishi. Unataka jifanya mtakatifu kutuzidi? Kuna mtu anaitwa jina kulingana na huduma alionayo. Kuna mtu ananielewa? Ukiwa na huduma ya walimu, akikuita mwalimu, usifikiri kukataa ile jina ndio kuonesha kama hautaki kujiinua. Kuna mtu mwingine ukimwambia shalom mhubiri wa kimataifa, hapana, mimi sitaki hiyo majina makubwa makubwa. Manake hauko hai. Kama hauko hai unasema siko hai. Kama uko nani sasa? Hauwezi kuwa ndani ya huduma na una jina. Wamoja ni mashemasi, wengine ni waimbaji, wengine ni mitume, wengine ni manabii. Oh, niite tu ndugu katika Kristo. Haiko ile, haiko. Unataka jifanye mtakatifu, ile haiko. Tuambie ni nani, una huduma gani? Hakuna huduma ya ndugu katika Kristo. Haipo. Haipo. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo mtu akiniambia shalom askofu Byenda, sitakataa. Ilitambulika kwangu na ikaonekana ni hivyo, na nikaiombewa na mbingu zikaikubali na inafanya kazi. Sitakataa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mtu kuitika mwito, anafanya baraka za pili, Mungu anampatia taifa. Sitaongea sana pale. Katika kuitika wito, Mungu analeta baraka za tatu, Mungu anakubadilisha mahali. Manake ukiitika wito ya Mungu, elewa kwamba mahali ulikuwa kutabadilika. Kama ni marafiki wa hiyo eneo utawaacha, unaenda next level. Kama ni uchumi inabadilishwa, kama ni afya inabadilika, kwa sababu wito una nguvu ya ajabu. Sasa siku Abrahamu anaitika wito, anaaga kwa, anaanza ondoka. Kuna mtu mmoja aitwaye Lot akamwambia, kaka, nitakufuata. Silaumu Lot. Lot naona anapata wazo nzuri, maana anaelewa hata kama mimi sikuelewa sauti ya Mungu, lakini basi angalau nishikamane na yule aliyesikia sauti ya Mungu. Kuna mtu anasikia ninachokiongea? Wote hatutasikia Mungu. Usifikiri vile kwamba wote Mungu ataongea na wewe anakuambia Abrahamu. Wote hatutasikia sauti ya Mungu. Lakini ukishindwa sikia sauti ya Mungu, lakini unapata neema ya kuona watu wa Mungu, shikamana nao, Mungu wao awe Mungu wako. Kuna mtu ananielewa? Mungu wao awe. Loti akasema, mimi kokote utakwenda nitaenda na wewe, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Loti alikamata wazo nzuri na msafara ukaanza. Katika njia zao, maandiko inasema hivi. Nyuma kundi ya Lot na kundi ya Abraham pakaanza kuwa na mashindano ya huyu na yule. Abrahamu akafanya kikubwa, akaona tunakoelekea tutagombana bure. Akaambia Lot, njoo, sitaki tuvurugane. Watu wanaweza achana lakini hawatatengana. Ambia vile rafiki yako, ambia mwenyeko karibu, tunaweza achana lakini tusitengane. Kuna kuachana na kuna kutengana. Mimi na wewe tutaachana, nitaenda Ulaya, utabaki Afrika. Maana baba alisema sio lazima nifie, ila hakusema nitafia wapi. Kwa hiyo inawezekana nifie Marekani. Alisema tu sio lazima ufie Kongo. Kwa hata kama nikienda Marekani na wewe unaenda Chunya, tunaachana lakini tusitengane. Maana inawezekana mimi na wewe tuachane lakini tunabaki marafiki. Sasa kuna watu wana upumbavu, kakitu kadogo kanaweza ingia katikati yenu tu kama mzozo, na unasema bora tutengane. Kutengana sio kitu kizuri. Bora tuachane lakini tusitengane. Maana Mungu iko tayari watu wakiachana, lakini haiko tayari watu wakitengana. Shetani ndio anapenda kutengana. Na ndio maana maandiko yanasema ajitengae na mwenzake anatafuta mapenzi yake mwenyewe. Ambia jirani, basi kama tutaachana lakini tusitengane. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nisikilize, kuna mtu ananielewa? Unajua mnaweza achana na mtu hata kama mlifanyiana kitu kibaya, lakini msitengane. Mnaacha, mnafanya social distance, hamtapigiana simu, hamwezi ongea tena, hamwezi fanya tena biashara pamoja, lakini usisahau kama unaweza umia kesho na nakutibu. Kuna aina mbili za maadui, na nilipenda adui wa pili. Adui wa kwanza ni adui ambaye anaweza vurugana na Eric kiasi kwamba hata wakija kumuuliza, je, unafahamu Eric tulisikia ni fundi mzuri. Je, unafahamu Eric? Kwa sababu ni adui na Eric, anaambia Eric kwanza sio fundi mzuri. Unaona? Anavunja CV ya Eric kwa sababu ya ule uadui. Lakini adui wa pili, ule wa kwanza simpendi. Adui wa pili ni adui ambaye wanaweza muuliza, je, tukiipatia Eric deal ya kutujengea nyumba, unatushauri nini? Atasema mimi na Eric ni maadui. Kweli kabisa, mimi na ule jamaa hatuivi chungu moja, lakini kwenye kujenga nyumba Eric ni balaa. Tufikie ile malevel. Nayo ni next level. Bwana Yesu asifiwe. Ufikie kiwango ambacho hata kama mimi na wewe Hatuelewani, lakini usinizibie riziki. Kutoelewana yangu na wewe isifanye kwamba na unasahau Bienda ana nguvu gani. Na kuna watu waga wanatupinga, lakini kichwani mwake anajua fulani ana nguvu moja mbili. Sasa zile nguvu kama unazijua usiongee. Ile ndo level ya kukomaa, ndio level ya kufanya bifu, ndo bifu ya Abrahamu na Loti hiyo. Tuachane lakini tusitengane. Kwa akaambia dogo, sema utaenda wapi? Ukienda kulia naenda kushoto, ukienda kushoto Loti, mimi naenda kulia. Akamwambia chagua. Unasikia mkubwa? Siku moja nilifundisha namna gani unaweza toka mkubwa ndani ya fujo yoyote au kesi yoyote. Kutoka mkubwa sio kupeleka kushinda tu kesi, lakini ni kushinda ndani ya kushindwa. Unaona, kuna mtu anashindwa lakini ukicheki ni yeye alishinda. Nitakupatia mfano ya kwanza, niliisema jana. Kuna mtu haongei, sio kwa sababu hana nguvu za kuongea, lakini anaona tu nguvu za kujizuiza ni nyingi sana kuliko nguvu za kuongea. Unaona, ni kushindwa kesi lakini kuishinda. Tuko sawa sawa? Kuna kushinda kesi ya pili tena kuishindwa. Kuna mtu anaogopa kugombana na mtu, anaogopa kupigana, anaogopa kupigana kiasi kwamba ukienda unasema aliniogopa bure, nilimwambia aje sasa tupigane, akaogopa. Kumbi hakukuogopa wewe, lakini aliona nguvu anazo ni za kukuua, anaogopa jela. Nayo ni kushinda ndani ya kushindwa. Kuna mtu ananielewa? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu mwingine mnaweza fanya kitu, niko na kujenga kichwa, niko na kisuka. Kuna mtu mwingine mnaweza fanya kitu kia kama 100,000, 200,000, lakini anakutapeli, anajiona mjanja. Sasa kuna kushinda ndani ya kushindwa. Unaambia basi wewe ni ndugu, ishie pale. Atajiona mjanja, kumbi wewe unaponyosha miradi mengi ungeliedili naye. Kwa ujinga wake yeye ndiye anapoteza vitu vingi kutoka kwako. Kuna mtu ananielewa? Kuna ingine kushinda ndani ya kushindwa. Ni kama mimi na Eric, huyu rafiki yangu sana, tunagombania hii notebook. Eric anasema hii ni ya kwangu, na mimi nasema hii ni ya kwangu. Mnaanza kutuambia hebu wewe sema kama ni ya kwako, tuambie kumeandikwa nini. Anasema ni ya kwangu tu, nimesahau, lakini ni ya kwangu, ni ya kwangu. Sasa mie nasema ni ya kwangu, na ili msibitishe kama hii kitu ni ya kwangu, mfungue pale, mtakutana kuna nafasi naandika list ya watu wa madeni yangu, lakini tena mkiangalia kule mwisho naandika namba za simu za watu tatu. Hebu muangalie, mkikutana vile vitu basi ni ya kwangu. Wanaangalia wanakuta vile vyote ni vya kwangu, lakini huyu anasema hapana, hii ni ya kwangu, muulize hata mjomba alikuaga siku niliichukuaga pale Mlimani City, muulize. Sasa kushinda ndani ya kushindwa, atakayeshinda hii sasa sio atakayebeba notebook tena. Lakini kama nataka shinda Eric, nitamwambia basi tusiuane kwa sababu ya notebook ni yako. Nakwambia ndani ya ulimwengu wa malida anabaki na notebook, lakini mshindi ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna ya kumaliza kesi, kakesi kadogo sana, kasikomae sana, ni kuitika. Ndio kesi ya Yesu ile. Akasema naitika kutundikwa, munichape, naitika. Wanampiga mpaka wanamwambia jifungue hapa na ututoe na sisi. Anasema siwezi. Kila mtu angelinda anasema Yesu ni mdhaifu. Kumbe alikuwa anafanya tu miujiza ya matapeli tapeli. Mbona Goligota ameshindwa kujitoa pale? Kumbe anaona hata nifanye kelele hainisaidie, lakini acha nishindwe ndani ya na kupatia ile roho, ndio roho ya wakubwa ile. Vijana mtanielewa sana Jumatatu. Unaweza shinda urafiki ndani ya kushindwa. Unashinda urafiki ndani. Tutakutanana, nitawaumiza vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu anaambia Loti chagua. Ona Loti akasema sawa brother, sawa. Akaangalia huku, akaona kuna milima milima sana.
Sema siwezi enda kule. Abrahamu akamwambia bado nakuachia nafasi, chagua. Manake katika hili somo ya kushinda ndani ya kushindwa, aliyekuwa mshindi ni Abrahamu. Chagua unataka kwenda wapi? Loti anaangalia, anasema kule nako sipataki, kwanza sione hata panaelekea wapi. Maandiko nasema akaona kabonde fulani hivi, akaona majani navutia vizuri, akaona pale panatulia. Sasa hesabu yake ilikuwa kwa sababu nina ng'ombe, nina mifugo, basi nikishuka pale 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 hapana nifaa sana. Akauliza, kwani pale panaitwaje? Wakamwambia pale ni Sodoma na Gomora. Akasema pale ndo napenda nione. Hakujua kwamba kila majani kuota tafsiri yake ni msimu, na jua ikiwaka haitaonekana tena ile majani. Na kuna watu waize akili katika urafiki, katika kila kitu. Iko tayari kuachana na kijana ambaye hana kazi leo kwa sababu aliona mmoja anakuja anamwambia anatumikaga NMB. Tule ni tumajani tunaota Sodoma, lakini haujui kama milele yote atatumika NMB Bank. Kukuliko kuenda kwa sababu ya majani inayovutia, tafuta wapi kuna ahadi ya Mungu, hapana wapi kuna vutia. Kula, tukipata tunachangia, tukipata tunaishi. Loti akasema, kwanza yule Abrahamu alikuwa ananizingua. Mnasema huku ni umoja, huku ni umoja. Kwanza ukitafuta white people unapata huku. Mke unayemtafuta, chagua. Akaona kadada kamoja kanajiremba, kanajua weka poda vizuri, akasema njoo. Sema haina shida, we ni shame. Kaa hapa. Ainge na mapokezi ya mwanzoni. Karibu inakuwaga nyepesi kusema, lakini bye ndio ina historia yote ya siku ulizozifanya pale. Kuna mtu ananielewa? Karibu hizi. Mimi sijali mtu anaponikaribisha. Naangalia wakati wa bye ndo tutajuana. Kuna mwingine ukitaka aende anakuambia subiri kwanza, leta hiyo begi. Fungue kama ubebe masahani hapa. Unasema mbona siku mlinikaribisha, mlinitilia na maji ya moto nioge bafuni. Lakini siku ya kuondoka, asiondoke, mfungue kale kabegi mkague, muangalie kama na vijiko habebi. Kumbe unaelewa, welcome is not a problem but bye. Ile tu ndo Kiingereza mimi najua. Usifikiri najua nyingine. Haleluya. Ambia jirani, Mungu akusaidie, siku tanipa bye iwe nzuri kuliko karibu ulionipa. Useme vile ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Loti wanampokea pale pale pale. Akaanza sasa mnaishije hapa? Wakamwambia hapa kuna wafalme wawili. Mfalme wa Sodoma anaitwa Bera na mfalme wa Gomora anaitwa Bersia. Lakini wale ni kama kitu kimoja, kama Tanzania na Zanzibar. Yaani tuko tu watu wa moja. Lutu hapa ni mahali sahihi. Lutu akaoa pale, akaanza miradi yake ya ufugo pale, akazaa pale. Katika zile maisha, kumbi utu tumiji ni tumiji twa ugomvi ambayo Lutu hajui. Ukisoma sura ya ile kitabu cha 14 pale mwanzo, wanaandika vita vya Sodoma na Gomora na wafalme 4. Kumbe kuna wafalme 4 hawapendagi Sodoma na Gomora. Wakiwaona wanasikia roho inauma. Tumiji tuwili, lakini watu 4 wajipange kusema hatupendi hao. Maanake walikuwa wabaya. Sasa ubaya wao haungeliujua kama uko mbali. Mbali ungeliona tumajani tunatulia. Lakini saa unafika, kumbe unaingia ndani ya bifu ya watu usiowajua. Usivutiwe kuolewa na mtu tu kwa mvuto. Kumbe unaingia ndani ya laana na mikosi ya familia zao usizozijua. Lutu akaanguka ndani ya mitego ile. Wale wafalme 4, maandiko yanasema wakashuka pale na nguvu, wakapiga Sodoma, wakapiga Gomora, wakakamata watu wote wa Sodoma na Gomora, mifugo yao, mapesa zao, Mali zao, wake wao, watoto wao, wakashweka, wakaendana huko. Mtu mmoja Muebrania akakwepa. Sema mtu mmoja. Ule mtu mmoja aliyekwepa akaenda wapi? Abrahamu yupo. Mkubwa ni mkubwa tu. Haleluya. Akakutana Abrahamu, akamwambia Abrahamu, Loti aliondoka kwako, alifikiri alishakomaa, hajakuwa. Sasa kwa taarifa yako, amepigwa na Sodoma na Gomora na watu wote pale wamepelekwa pale. Roho ya huruma ikaingia kaka yake, akasema sitaona madhaifu ya huyu dogo, damu ina nguvu sana kuliko maji, acha ninyanyuke niende nimtafute tena. Lakini kumbuka somo yangu inasema hange usipigwe. Akauliza yule jamaa Mwebrania, wamewapeleka wapi? Akasema wako kasehemu fulani, njoo nikuelekeze. Abrahamu akakusanya vijana wake, anasema twende kule. Wanamuuliza tunaenda fanya nini? Mbona yule mliachanaga vibaya? Kwanza alikuwa muhuni, alikuwa haeleweki. Akamwambia yule ni ndugu yangu na tuliachanaga lakini hatukutenganaga. Niliongea neno kubwa Jumapili. Nilikwambia hata Yesu, Mungu na Shetani ndani ya kitabu cha Mwanzo walikorogana, wakavurugana mpaka Mungu akalaani dunia. Lakini ndani ya kitabu cha Ayubu wamekutanana tena na wanapiga story. Ndio maana tusiwe tunaachana vibaya, tusiwe tunaachana vibaya, maana kukutana inawezekana sana. Unataka tuonea tu kwa sababu wewe leo na 200,000 Eriko unataka nionee. Kukutana inawezekana sana. Na ole wako tukuje kutana sasa, sisi tumeshakuwa juu na wewe umekuwa chini. Ole wako. Ole wako. Abraham akasema nanyanyuka niende nipigane kutafuta Loti. Kule wanapofungwa hawajui msaada itatoka wapi. Neema yao ni kwa sababu walienda na ule Loti. Abrahamu anaona kwa sababu Loti iko kule, nitapambana kwa sababu yule ni damu yangu. Tafsiri nyingine, yule ni mfano wangu. Hata kama wale wote wanihusu, lakini ule sitaichika apotee. Nashuka pale nipambane, nimchomoe Loti pale. Ilikuwa na tafsiri Abrahamu kama picha ya Mungu na Loti kama mwanadamu aliyepotea ndani ya dunia. Mungu hakukubali, akasema hata kama kule amepotea, lakini yule ni mfano wangu, yule ni kazi yangu, yule ana pumzi yangu, nitashuka ili mradi tu nikomboe kitu changu nilichokiua. Sana shuka akapiga wale wafalme nne. Maandiko nasema kawaua, akakomboa mang'ombe, akakomboa mambuzi, akakomboa mali yao, akakomboa vitu vyao, akakomboa wake zao, akakomboa na Loti ndugu yake. Sikiliza sasa napo papenda, alafu niishie hapa kwa leo. Tuhifadhi kwenye friji, tukutanane Jumapili. Sema amin. Nani anataka niongeze ingine mwezi mmoja ya Tanzania? Nyinyi mke wangu akiwaona, alafu leo birthday yake. Utanipatia soda kwa nafasi yake. Si tuko mwili moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Abrahamu anawafikisha pale. Anawaambia nimewaponya kwa sababu ya Loti ndugu yangu. Ona kitu. Abrahamu akasema mumerudi. Sawa, akamwambia asante, hatujui tukulipe nini, wake wote, baba asante, watoto wote, baba Abrahamu asante. Loti naye kaka, nashukuru, usiangalie yale aliyopita. Abrahamu anataka angalie akili za Loti zikoje. Abrahamu anakaa kuangalia ndugu yake. Watu wa Sodoma hawana cha kufanya. Baada ya kusema asante, wanageuza kwao, kila mtu na kiota chake. Wakashuka wapi? Sodoma. Wagomora nao baada ya kusema asante baba, wakarudi kwao wapi?
Sasa Mungu, Abraham angalia, nione sasa mdogo wangu akili yake. Cha kushangaza, Loti na akamaliza sema asante baba, akamata mke wake na watoto wake wakashuka tena. Huyu mtu yuko na akili. Somo la leo nasema hange usipigwe. Tuishie pale, nyanyuka. Nini muda we? Foreni iko sana leo. Msimame tuombe Mungu. Nyanyukeni. Mnagoma, mmeanza kiburi nyumbani mwa Bwana. Nitaligusa Jumapili. Lakini ambia jirani unarudi tena Sodoma, hange usipigwe mara ya pili. Hange usipigwe tena. Na wale watu wapo kanisani baba. Wapo kabisa. Anaona kuna shida niliipata, lakini pamoja na kusaidiwa anarudi tena. Tunataka twende next level. Sio time ya kurudia tena Sodoma, ni kwenda next level. Utaweka mikono yako miwili juu.